Nsajigwa, pole na mechi na hongera na mechi.
Asante, tunashukuru.
Labda pengine madhumuni ya hii mechi ambayo umecheza kwa siku ya leo ni nini? Na veteran wa Dodoma, sababu nahisi ndo mara ya kwanza kucheza na veteran wa Dodoma.
Mimi sio mara ya kwanza na kila mara nikija Dodoma huwa napata wasaa kujumuika na wachezaji wa zamani au veterans tuseme, wachezaji waliopita ambao wachezi ligi.
Yes.
Kwa hiyo hii ni mara nyingi nikija hapa huwa na marafiki zangu hapa, umeona kuwa wananichukua, nacheza timu mbalimbali, nishacheza Utumishi, nishacheza hii Gogo FC, nishacheza Gogo ile timu gani ile? Kuna timu nyingine nisha kucheza hapa hapa inaitwa Kilimani, nisha kuchezea. Kwa hiyo kote huko nina marafiki. Kwa hiyo kila nikipata wasaa wa kufika hapa huwa nakutana nao kama na nafasi ya kucheza kama hivi nakuja. Na dhumuni ni wengine sisi ni retired players.
Yeah.
Kwa hiyo tunacheza kwa ajili ya kutengeneza network na afya. Yeah.
Labda pengine madhumuni ya huu mchezo ambao mmecheza kipindi cha kwanza, unaona veteran ambao wameshacheza kwa muda mrefu kimo ama kinapungua pungua mdogo mdogo?
Amna, kinachokosekana ni kucheza tu vizuri muda mrefu, lakini mkicheza ile kwa nani, kwa sababu hii sio mechi ya kusema mtu anataka ushindi aende wapi. Ni mchezo wa hisani, mkishinda sawa, msiposhinda ni nani, kama nilivyosema madhumuni yake ni afya. Kelele.
Nsajigwa tunamjua leo tumemwona ameshuka kidogo, tatizo nini?
Kushuka kwa maana hiyo.
Yaani Nsajigwa ambaye tunamfahamu kipindi cha nyuma sio Nsajigwa ambaye anakiwasha sasa hivi ndani ya kiwanja, au tatizo la umri?
Sasa ulishaambiwa ni veteran. Sasa kama unatarajia Nsajigwa miaka 25, 30 atakuwa na miaka karibia 50, hata wewe mwenyewe unaweza kujiuliza maswali hayo.
Yes. Yes. Sawa, mimi nikushukuru.
Kwa kama ulivyoambiwa ni veterans, kwa huwezi kuwa yule yule. Tushaacha mpira, unafanya mazoezi kama kawaida. Lengo ni afya na kujuana na wenzetu.
Sawa, shukrani.
Mazumuni kubwa ni kuleta udugu, ujamaa na kutengeneza afya. Ndio mazumuni makubwa zaidi.
Yes. Labda pengine mmecheza na Mawakili, mchezo umeonaje ndani ya kiwanja?
Mchezo ni mzuri, Mawakili wapo vizuri, lakini sisi kama Gogo FC tupo vizuri zaidi.
Yes. Labda pengine kama Gogo FC madhumuni yenu kwenye mkoa wa Dodoma ni nini? Ama ni kuendelea kuwa na maveteran na kufanya vizuri, ama kuna kitu ambacho mnakitengeneza nje ya maveteran?
Lengo kubwa ni kwanza kutengeneza afya kama maveterani.
Yes.
Unajua timu yetu ina wachezaji wengi ambao walicheza mpira kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa kulinda afya zao tukaona ni vyema tutengeneze timu yetu.
Refa hamna.
Lakini vile vile ni tunakuza vipaji kupitia Gogo Veterani, lakini tuna timu ya Gogo Academy nayo inalelewa na timu ya Gogo Veterani.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ukiachana na veteran, kumbe mna academy hapa hapa.
Ya, tuna timu yetu ya Gogo Academy ipo.
Yes, labda pengine Gogo Academy kuna wachezaji ambao mmeshai kuwatoa kwenda Dodoma Jiji under 20 ama kwenye vilabu mbalimbali tukiachana na hapa Dodoma.
Wapo ambao tumewatoa kama wawili watatu hivi ambao wameenda kutafuta maisha sehemu zingine. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia msimu ujao basi tutatoa zaidi.
Majina anaitwa Ismaili Muya, ni meneja wa Gogo Friends Club.
Labda pengine Gogo Friends Club ni nini? Yaani mtu akijiuliza kwamba Gogo Friends Club anaweza sielewe kiundani zaidi inahusiana na nini na madhumuni yenu ni nini?
Gogo Friends Club ni timu ya mpira ya veterani ambao tumeunganika kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, kufanya mazoezi, lakini connection, kukutana watu aina tofauti ambao tulicheza mpira zamani.
Yes.
Kwa hiyo ni wasaa mzuri wa sisi kukutana, kupiga story na kufanya mazoezi.
Yes, naona kwenye klabu ya Gogo kuna baadhi ya maveterani ambao sio wa Dodoma lakini nimewaona kwenye klabu yenu. Labda pengine mna mahusiano gani labda wachezaji wa veterani wa zamani kuja kujiunga na veterani yenu?
Ndio maana tukasema kwamba ni Gogo Friends, ni marafiki wote ambao wanajumuika katika timu yetu. Kwa hiyo haijalishi kwamba mtu yuko wapi, lakini anapokuja Dodoma lazima tutafute Gogo Friends.
Yes.
Sisi tunakusanya marafiki wa sehemu zote waliocheza mpira. Wakifika Dodoma tunawakaribisha, tunafanya mazoezi.
Leo mna mechi na Mawakili. Labda pengine wachezaji wako na management yako mlikuwa mmejiandaa vipi kwenye mchezo wa siku ya hivi leo?
Mchezo tulikuwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga kucheza vizuri mechi, na so far tunaendelea vizuri. Tunaendelea na mazoezi na nini na mechi vizuri, kila kitu kiko sawa, tumejipanga vizuri.
Kuna kitu nimedokezwa kidogo kwamba Gogo mna academy, si ndio?
Ndio, tuna academy ya vijana wetu wa umri wa kuanzia miaka 20 mpaka 10, tunaanzia 15 mpaka 20.
Yes, labda pengine Gogo Academy ni wachezaji ambao mnawatoa hapa hapa kanda ya kati ama kuna wachezaji ambao wanatoka mikoa mingine kuja kujiunga na akademi yenu?
Kwa sasa hivi kwa kwanza tumeanza na hapa Dodoma, lakini tunachukua wilaya zote, iwe Kondoa, iwe Mpwapwa, iwe Chamwino Ikulu, popote ambapo tunaona kuna kipaji ambacho sisi tukifanyia nani tukalizika nacho anajiunga. Lakini sana sana tuko mjini kwa sababu hatujatembea sana huko mikoani, kwa hiyo wilayani. Kwa hiyo mara zote vijana wetu wanakuwa wako hapa kwa Dodoma, lakini tunatoa fursa kwa vijana walioko mawilayani.
Yes.
Popote pa wilaya yote ndani ya Dodoma mjini hapa, ambaye anaweza akaja, tunamkaribisha ajiunge na Gogo Academy. Ni timu nzuri, tuna train vijana vizuri, tuko safi.
Tegemee kuona Gogo mnauza wachezaji wa academy ambao mnawasuka nyinyi wenyewe.
Kwa kuanza tumeshaanza hilo, kuna baadhi ya wachezaji tumewapeleka sehemu na malengo yetu ni kuwasaidia vijana kufika mbali. Kwa hiyo
Unaweza ukatudokeza mwapeleka sehemu gani?
Sehemu tofauti, kwa sababu wako kwenye mikataba, sio vizuri kwanza kuwataja, lakini itakapofika muda tutawaanika kwamba wako sehemu fulani, lakini so far wako kwenye timu ambazo ziko miaka 20, timu ndogo, timu B za timu kubwa za ligi kuu, kuna vijana wetu pia wapo.
Yes. Gogo, mna ndoto ya kuanzisha labda timu ambayo itashiriki ligi daraja ya tatu, la nne, la pili, pengine championship?
Ndio ndoto yetu, ndio maana tumeanza na hii academy. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea maendeleo yetu, ndoto yetu tufike mbali, ndio maana tumeanza na hii academy yetu.
Sawa, mimi nikushukuru meneja.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Kelvin Douglas Mhagama, ni mtumishi wa mahakama makao makuu.
Yes, leo mlikuwa mna mchezo dhidi ya Gogo FC, labda pengine mmepoteza game ya leo, na vipi yenu kwenye kikosi cha watumishi?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza game salama, tumemaliza salama sisi pamoja na wapinzani wetu. Kwa hilo tunashukuru Mungu. Lakini kuhusu matokeo, ndo mpira, tumefungwa, tumezidiwa goli moja, tutajipanga, morali iko juu, tutafanya vizuri wakati mwingine.
Sawa, mimi nikushukuru na pole na mchezo.
Nashukuru viongozi, nashukuru sana.